Zanzibar ni nchi ya visiwa viwili vikubwa vilivyomo pembezoni mwa nchi kubwa ya Tanzania, ambapo pia kuna visiwa vidogo vidogo vyenye mvuto na haiba ya kipekee. Visiwa hivi vimezungukwa na maji ya bahari ambayo ni rasilimali ya nchi katika shughuli mbalimbali. Usafiri wa baharini pamoja na uvuvi unawaletea kipato vijana wengi ambao wameingia katika shughuli za uvuvi ili kuelekea katika uchumi wa buluu. Visiwa hivi ambavyo ni nchi kamili kwa sasa inaongozwa na Rais wa awamu ya 8 Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye ameingia madarakani hivi karibuni baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya 7 Daktari Ali Mohamed Shein kumaliza muda wake wa uongozi. Rais Mwinyi baada ya kukabidhiwa visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba kuviongoza, aliamua kutekeleza yale yote ambayo aliahidi wakati anaomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa visiwa hivi ili kutimiza yale yote ambayo aliwaambia wananchi wakati anaomba kura katika chama chake.
Ndani ya ilani ya uchaguzi tumetaja barabara tutakazojenga, hazifiki kilomita 200 kubwa, lakini nasema tufikishe kilomita 200 kubwa na kilomita 200 za ndani ili kero hii ya barabara tuiondoe. Hali kadhalika kwenye upande wa maji, hatuwezi kutumia pesa za bajeti ndogo ndogo, tutakuwa hatumalizi tatizo. Tuchukue fedha za mikopo yenye riba nafuu, na ipo, sio mikopo hii ya kibenki za kawaida inayoua kwenye riba. Kuna mikopo maalum ya kiserikali, unachukua leo dola milioni 50 unalipa miaka 10. Hiyo ndio itakayotutoa katika matatizo haya tunaokabiliana nayo.
Katika vitu ambavyo Rais Mwinyi vilikuwa vinamkereketa zaidi ni suala zima la maji safi na salama, ambapo hapa Zanzibar kuna mamlaka ya maji ZAWA ambayo ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2006 kufuatia kutungwa kwa sheria ya maji namba 4 ya mwaka 2006 kama ilivyopendekezwa katika sera ya maji ya taifa ya Zanzibar ya mwaka 2004. ZAWA ina jukumu la kutoa huduma ya kuaminika ya maji safi na salama kwa uendeshaji na matengenezo ya mitandao yake na kuendeleza kazi mpya ya maji Zanzibar. Hivi karibuni tu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alifanya ziara ya mikoa mitatu ya Unguja kwa ajili ya kuangalia na kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi, na wengi kati ya wananchi hao walimweleza rais kutokana na shida ya maji.
Maji, hata Mwenyezi Mungu amesema ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kwa hiyo tunataka maji, tumeharibikiwa na maji toka kabla ya Ramadhani. Ramadhani inakaribia, sisi maji hatupati, tunahangaika, tunasoma, tunataka tuende kwenye mihangaiko vijana, lakini inabidi kwanza tuhangaike na maji kisha ndio tuende kwenye mambo yetu.
Kero yetu kubwa Mwera maji, tusema kweli tuna shida sana. Bila visima vya watu binafsi Mwera sijui tungekuwa tunaishi mazingira gani. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, hichi ni kilio chetu cha muda mrefu na sisi tuangaliwe.
Zungumzia hiki chanzo cha maji, na ninajali sana eneo la maji. Sitaki kuona kwamba mtu anachukua eneo la maji anageuza kwamba eneo lake anauza na kujenga maduka. Hili natoa wazi. Kuna eneo hapo imechukuliwa, sasa nataka kujua kwamba ni la ZAWA. Kama ni la ZAWA basi walirejeshe katika hifadhi ile ile ya wazawa.
Sikitiko langu kwanza maji. Tunaumia sana wananchi wa Uholanzi kwa maji. Tunashukuru tulikaa baada ya kusikitika kwa muda mwingi, wakaja watu wazawa, tukajitolea kuja kuchimba Welezo kisima cha Sadamkuya. Mpaka sasa hivi maji yalitoka siku za mwanzo, alhamdulillah rabbil alamin, lakini maji yanasumbua sasa hivi kwa sana tu, na baadhi ya Uholanzi mabomba hayakufika mpaka sasa hivi hatupati maji.
Mheshimiwa Rais, tumeyasikia maelezo hapa ya mkurugenzi wa ZAWA, lakini maelezo yake ni tofauti na ilivyo.
Na kikubwa hasa ni kitu kimoja alipodai kwamba vitongoji vitatu ambavyo vinapata maji Muungoni, hicho kitu si kweli kabisa. Ni vitongoji viwili tu ambavyo vinapata maji, na ukiangalia ni robo tu ya Muungoni ambao wanapata maji.
Kumuona rais wetu mpendwa, rais wetu ana kwa ana, tuliomtilia kura sote kwa kura za ndio, leo tunamwona ana kwa ana. Mwenyezi Mungu atakulipa anavyojua yeye. La pili, ndugu Mheshimiwa Rais, sisi Donge Chechele ni watu ambao tunapenda maendeleo, na maendeleo Donge Chechele tunayapata kidogo kidogo, lakini hususan lilikuwa mawili tu. Lilikuwa kwanza maji. Maji mheshimiwa tumepata. Pili, umeme. Tunamshukuru sana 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 Dr. Khalidi pamoja na mheshimiwa mbunge aliyopita, wameweza kutuletea umeme mpaka kwetu Donge Chechele. Haya ni maendeleo.
Baada ya kumaliza ziara katika mikoa mitatu ya Unguja, Rais akafanya majumuisho ya ziara yake na akazungumzia shida ya maji ambayo wananchi wake wanaipata.
Ndugu zangu, ukitaka kuendesha nchi halafu mkawa mnabembelezana, nchi haiwezi kuendesheka. Nitakuwa mkali, nitachukua hatua dhidi ya watu wote ambao hawataki kuwajibika. Tumekuta katika maeneo mbalimbali changamoto nyingi sana. Unajiuliza, hivi mpaka aje rais ndio watu waje kusikiliza changamoto hizi? Unajiuliza, hata rais mwenyewe akiwepo, wahusika mnakuwa wapi? Unajiuliza, kuna vitu vingine vya kiutendaji tu. Kuna vitu vinavyohitaji pesa, kuna vitu vinavyohitaji utendaji. Utendaji haupo kwa sababu gani? Hii ni ziara yangu ya kwanza, pengine hamjanitambua. Nataka kuwapa message kwa huko nitapokwenda. Yakitokea haya yaliyotokea hapa, nitawafukuza watu hadharani, sitowaacha hata kidogo. Tufanye kazi mtu aliyopewa. Kama mtu hawezi kufanya kazi aliyopewa, yuko huru kujiuzulu, apewe mtu mwingine. Nianze na swala la maji. Tumekwenda katika maeneo mbalimbali, tumeona matatizo ya maji. Matatizo ya maji yako katika maeneo mawili. Moja ni kuharibika kwa pampu za visima, na la pili ni kukosekana kwa miundombinu ya maji madhubuti. Tumekubaliana na wenzetu wazawa kwamba vile visima vyote ambavyo havikuwa na pampu vipatiwe pampu ili wananchi waweze kupata maji kwa muda huu mfupi, lakini kwa muda mrefu ipangwe mipango madhubuti ya kuanza kuchimba visima vingi zaidi, ya kuweka mabomba mengi zaidi ya usambazaji, lakini na kuwa na mahodhi makubwa zaidi ya kuhifadhi maji, yawe ya chini ya ardhi au yawe ya juu. Ndugu zangu, katika moja ya maeneo ambayo utendaji ni dhaifu sana ni mamlaka ya maji Zanzibar, ZAWA. Utendaji ni dhaifu sana. Hakukuwa na sababu kwa nini mpaka nifike mimi ndio pampu iwekwe. Tumeenda kwenye kisima kimoja pale, tumekuta rangi bado ina harufu ya rangi bado ipo, pamepigwa rangi jana kwa sababu mimi nakuja. Tumekwenda pale, wananchi wananiambia waliondoa pampu, wakasema wanaenda kuitengeneza, watairudisha. Miezi 10 haijarudi pampu. Udhaifu kama huu haupaswi kuvumiliwa hata kidogo. Mtasema natumbua watu sana, lakini unafanyaje?
Watu wa shehia nzima wanakosa maji kwa miezi 10. Usipowatumbua hao ufanye nini? Nashukuru nimefanya mabadiliko ya mtendaji mkuu wa ZAWA. Ninampa miezi 6 mtendaji mkuu mpya arekebishe kasoro zote ambazo ZAWA mnakabiliana nazo. Ameanza vizuri na mimi nimeendelea kumpatia wafadhili. Kuna watu wengi wanatupenda, lakini ZAWA ilikuwa inaendeshwa vibaya. ZAWA ni sehemu ambayo watu watendaji wa ZAWA wa mikoa na wilaya hawaendi kwenye maeneo ambayo yana pampu zao kuona matatizo yalipo. Lakini hata wakienda hawaji na ufumbuzi. Makao makuu kule ZAWA ilikuwa mara ngapi wanafanya tenda, wananunua pampu mbovu, zinakaa muda mfupi zinaharibika kwa sababu ya rushwa. Na hili tusipoambiana hatuwezi kurekebisha, lazima tuambiane ukweli. Pampu zinazodumu zinajulikana, zinaachwa, watu wanaenda kutoa tenda kwa pampu ambazo zinachukua muda mfupi sana na nyingi zishaharibika. Haya yasitokee tena. Kwa hivyo leo ukimuuliza mwananchi yoyote hapa Zanzibar, tatizo lako kubwa zaidi ni nini? Mtu atakwambia nikose mambo yote lakini maji kwanza, kwa sababu maji ni uhai. Leo tuna watendaji wasiojali kwamba wana wajibu wa kuwapatia watu maji. Na mimi sikatai kama tatizo ni fedha, naelewa. Napata shida kama tatizo ni utendaji tu. Sasa tumekubaliana pampu zile zirudishwe, mabomba mapya yawekwe, utaratibu mzima wa kufanya mchanganuo wa mahitaji yote katika maji yapatikane, ili mkoa wa Kusini tuondokane na tatizo la maji. Bahati nzuri vyanzo vya maji vingi vipo. Mtendaji mkuu kaniambia kisima kimoja vilivyochimbwa na Ras El Khaimah kinaweza kutoa zaidi ya lita milioni 1. Tatizo nini? Pampu tu. Watu wanakosa maji kwa sababu ya pampu. Na visima hivi vya Ras El Khaimah, kama taarifa zangu ni sahihi, vilichimbwa kwanza 50, halafu vikachimbwa 50 tena. Tunakosaje maji? Tatizo la utendaji. Pampu zinanunuliwa hazina viwango. Pampu zikiharibika miezi 6, maneno tu kwamba wanaenda kutengeneza.
Hongera mkurugenzi mpya wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim kwa kuchukua jitihada thabiti ya kufuatilia sehemu husika ili kujua nini haswa tatizo linalofanya hata yakawa maji hayapatikani, na hapa anaelezea.
Tangia niingie madarakani kweli ni mkurugenzi mpya, lakini pia kwa kuyafahamu hata hayo mazingira yenyewe ya maji hapa visiwani bado kwangu mimi yalikuwa ni mapya. Lakini baada ya kupata nafasi, nimekuja kushika madaraka hapa, nimeangalia ni nini hasa ambacho kinasababishia watu wasipate maji, kwa sababu watu ndio wanalalamika hawapati maji kwa ajili ya matumizi yao. Kuanzia kule kwenye watu, kwa nini hawapati maji kuenda kuyatumia kwa shughuli zao tofauti tofauti, lazima tuje huku kwenye uasilia hasa. Maji yanatoka wapi, yanapatikana vipi, inakuwaje kuwaje mpaka yanafikia mtu. Kwanza kabisa ni vyanzo vikubwa vya maji katika visiwa vyetu hivi ni maji kutoka chini ya ardhi, maji kutoka kwenye mapango na maji kutoka kwenye chemchemi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna chemchemi, tuna mapango, lakini tuna maji chini ya ardhi ambayo kupatikana kwake lazima tuchimbe visima. Kile kisima baada ya kuchimbwa mpaka maji yakapatikana yanahitaji miundombinu.
Yanahitaji kuwekewa pump ili yaweze kuvutwa kutoka kule chini kuja juu. Baada ya hapo, ikifika juu kuwe na miundombinu ambayo itaisababishia maji yawe yanatoka sasa kutoka kwenye kile kisima kwenda sasa katika system fulani. Yakisha kupandishwa hapa juu, maji yanahitaji sasa yawekwe pipeline ili yaweze kutolewa pale yalipo, yaende yakawekwe kwenye matanki au matangi. Hiyo ndio njia bora. Yatoke kwenye visima, yapelekwe kwenye matangi, kutoka kwenye matangi yawe mengi, kwenye matangi yawe mengi, alafu yaende kwa wananchi. Lakini tatizo ambalo lipo katika sehemu zote hizo ambazo nimezitaja. Kuna tatizo ambalo lipo kwenye visima. Visima bado naweza kusema ni vichache. Kuna baadhi ya sehemu hakuna visima, baadhi ya sehemu ziko kame, hakuna visima kabisa. Lakini hili haliwezi likawa tatizo kama ile miundombinu imetengenezwa vizuri. Mathalan, pahala hapana kisima, lakini kuna tangi la maji au kuna tangi jirani la maji kubwa ambalo linaweza likaweka maji, kwa hiyo wale kule wanaweza pia wakafikiwa na maji. Kwa hiyo tatizo lipo katika mambo yote matatu. Kuanzia kwenye visima vyenyewe, miundombinu ya ndani ya visima ikiwemo pump. Pump ni matatizo makubwa sana kwa sasa hivi. Nimetembelea, nimeona visima vingi sana vipo, vimeshachimbwa na vina maji ndani yake, lakini pump za kutoa yale maji kuja yakatumika bado ni tatizo. Kwa tuna ukosefu mkubwa wa pump, lakini pia tuna ukosefu mkubwa wa yale matangi ambayo maji yanatakiwa yawekwe mle, yakae, yawe mengi, yaende yakahudumie watu wengi wakati wote.
Naam, kumbe hivyo ndivyo ilivyo. Ni ipi sasa mikakati yenu kuhusiana na tatizo hilo kuondokana hapa Zanzibar na wananchi waondokane na changamoto hiyo?
Njia ambayo ipo sasa hivi inatumika katika kesi nyingi ni kwamba maji yakitoka kwenye kisima moja kwa moja yanaenda kwa wananchi. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa hapa zile pampu ambazo tunazo zikawa zinachoka kwa sababu zinafanya kazi masaa 24 kupampu maji kupeleka kwa wananchi. Ikisimama pampu hapa kwenye kisima A, ina maana watu wote wanaotegemea kisima kile hawawezi kupata maji kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo maji yamekuwa reserved. Yanatoka direct from the borehole to the community. Hicho kitu kinaleta hapo tayari ni tatizo. Lakini pia hiyo miundombinu yenyewe ambayo inachukua maji kutoka hapo yalipo kwenye kisima mpaka kwa watu, kama hizo pipe ninavyozungumza, nyingi zimeshakuwa ni chakavu na zinakuwa mara kwa mara zinapasuka. Kwa hiyo ndio maana utakuta kila wakati kuna leakage, kila pahala utatembea kwenye mabarabara huko utaona maji yanamwagika. Maji hamna, lakini maji utakuta barabarani yanamwagika. Kwa hiyo pia miundombinu tuliokuwa nayo asilimia kubwa ni chakavu, imeshachoka, ni ya muda mrefu, inahitaji hii solution yake. Sasa miundombinu irekebishwe, tuweze kurekebisha ile system ya zamani tuweke mpya. Inahitajika pump, visima ambavyo havina pump viwekwe pump ili tupate pump za kutosha, tupate maji mengi ya kutosha yaweze yakahudumia wananchi. Matangi mengine nayo pengine yamechoka, mengi yao tumetembelea yamechoka, yameshakuwa muda mrefu, mengine hayakidhi tena haja. Yalikuwa zamani ya size ndogo, wakati huo watu walikuwa pia ni wachache, lakini sasa hivi watu wameongezeka, inahitajika matangi yale kwanza yatengenezwe. Kama mengine yapo tu kama picha, hayafai kazi yoyote, yameshakuwa ni mabovu, ni ya muda mrefu, yale yatolewe, yawekwe matangi mapya. Sehemu ambazo hakuna matangi nako kupelekwe matangi, ili maji yaweze kutoka kwenye kisima yakakae kwenye matangi yaende kwa wananchi. Tukiweza kufanya hayo, tukasolve, tukapata kwanza pump sasa hivi tukajaza kwenye visima ambavyo havina pump, tukapampu maji mengi, basi maji yatakuwa ni mengi, kwa hiyo production yetu itakuwa ni kubwa. Lakini pia tukaweza kurekebisha zile miundombinu ambazo zile pipe chakavu, tukaweka nyingine nzuri. Kwa hiyo maji yote yatakuwa tunaweza kuyachukua yakafika kwa wananchi, sio maji 90% yanapotea njiani, 10% yatakuwa yanafika kwa wananchi. Hiyo itakuwa hatuwezi kufanya kusolve. Ili kusolve ile tatizo lazima tubadilishe ile miundombinu mibovu tuweke mipya, kwa sababu hata hizi leakage zikitokezea leo, leakage imetokezea, tumeziba pipe hapa, kesho asubuhi inaenda kupasuka sehemu nyingine, kwa sababu tayari miundombinu imeshachoka, ni ya zamani. Kwa hiyo la msingi ni kuhakikisha hii scheme yote inakuwa complete, yani inakuwa imejitosheleza kuanzia kisima kwenda tangi kwenda pipe network kufika kwa wananchi.
Hapo itakuwa tumesolve tatizo kubwa ambalo lipo sasa hivi na tuko mbioni kulifanyia kazi hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru sana Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa awamu ya 8 katika sekta ambazo amezipa priority, maji ameiweka kwamba ni namba 1. Hata katika mazungumzo yake, hata jana tulikuwa na kikao naye pale Ikulu alituita, akazungumza katika sekta ambazo amezipa kipaumbele, katika kuzitaja maji alitaja namba 1. Kwa hiyo naamini kwa ushirikiano wake yeye anaotupa support kubwa sana, lakini pia na kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, tutaweza kulikamilisha hili tatizo tukalisolve kwa muda mfupi ujao biidhnillah. Asante sana.
Tumeona kuwa baadhi ya maeneo maji hayapatikani na mahala mwingine maji yanapatikana usiku. Nini kinafanyika hata ikawa hivyo? Tumezungumza na fundi mkuu wa mamlaka ya maji ZAWA, huyu hapa.
Naitwa Engineer Hassan Hamis Hassan, mkurugenzi operations za kiufundi kwa sasa. Kuhusu baadhi ya maeneo kupata maji mchana na usiku. Hii inatokana na uingiaji wa maji kwenye tangi. Kawaida tangi kwa mujibu wa visima vinavyofanya kazi kutoka Welezo, kwa sasa hivi tangi linajaa masaa 5.5 hadi 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa ujazo wa maji kwenye tangi ndivyo maji yanavyogaiwa kwenda kwa wananchi maeneo mbalimbali ikiwemo Kembe Samaki, Tomondo, Kembe Samaki, maeneo ya Michenzani na kadhalika. Hata hivyo kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto ikiwemo Kijichi baada ya pampu iliyoko hapo kuungua. Tayari mamlaka ya maji imechukua hatua za kutafuta supplier ambaye anayo pampu hiyo ili kuweza kutuletea na kuweza kurudisha huduma kwenye tangi la Kijichi na kuweza kuwahudumia wananchi wa Kijichi na maeneo ya Bububu. Kwa yale maeneo ambayo bado mitandao ya maji haijafika, mamlaka ya maji tayari imeanza hatua za kuanza kupeleka mitandao hiyo, ikiwemo hatua ya kwanza tumeanza kutoka Kariakoo hadi Michenzani, tumelaza laini karibuni na kuweza kuwapa wananchi maji maeneo ya Kikwajuni kwa Mselemu na maeneo jirani. Na hata hivyo tunaendelea na mpango huo kwa maeneo mbalimbali pindi itakapo patikana bomba, ikiwa sasa hivi tayari tumeshaingia mkataba na kampuni itakayoleta bomba inayoitwa Simba Pipes ya Dar es Salaam, ambayo tayari imeshaanza manufacturer ya kuweza au kuweza kutengeneza hizo bomba ili kuweza kutupatia baada ya makubaliano mengine ikiwemo ulipaji wa fedha kukamilika kutoka serikalini.
Ni kweli usemayo maji yapo na kuna baadhi ya watu wanayadhibiti ili wengine wasiyapate. Huyu hapa mkurugenzi wa biashara na huduma kwa wateja Kazija Musa Msheba anazungumzia kuhusiana na wizi wa maji ambao unafanyika katika baadhi ya mahoteli hapa Zanzibar.
Kwa jina naitwa Kazija Musa Msheba, ni mkurugenzi wa biashara na huduma kwa wateja Mamlaka Maji Zanzibar ZAWA. Leo hii kama ulivyoniuliza kwamba tuna hatua gani ambazo tunapanga kuwachukulia au mkakati wa mamlaka katika kuondoa hii kadhia ya mahoteli ambayo wanaiba, tunaweza kusema maji, ni kwamba ni kweli hilo tatizo lipo na tumeligundua, na kwa sasa ZAWA imeendelea na hizo program za kufanya uchunguzi kwenye hoteli tofauti, na mkakati wake ni kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao watakutikanwa na vitendo hivyo vya uhujumu wa miundombinu ya serikali. ZAWA inaongozwa chini ya sheria namba 6, sheria namba 4 ya 2006 ambayo inaipa mamlaka uwezo wa kumchukulia hatua kwa kumfunga aidha miezi 6 au kumlipisha fine kwa mujibu wa fidia, kwa mujibu wa gharama za faida ambazo amepata yule mhusika katika kipindi kile ambacho yeye amefanya uhujumu. Kwa hiyo kama unavyoona we mwenyewe tayari tunaendelea na zoezi hilo na tutaendelea zaidi, na hatua za kisheria tayari tumeshaanza kuzichukua kwa wale ambao wameonekanwa ni wagumu kufuata zile sheria. Kwanza kabisa huwa tunawaita hapa ofisini wale ambao tunawakuta na hao makosa, tunawapelekea barua za wito Na tunawaelezea zile fine ambazo wao wanatakiwa kuzilipa. Kwa ambaye ana respond kwenye ile fine, hachukuliwi hatua zozote isipokuwa analipia na anaendelea na huduma, lakini anapatiwa barua ya onyo. Lakini wale ambao wanakuwa hawaonyeshi ushirikiano kwa mamlaka, basi tunachukua sheria nyingine za kisheria na za kinidhamu, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo sasa hivi mamlaka ipo katika mchakato wa kumshtaki mteja mmoja ambaye hakuwa mteja wetu, lakini alikuwa mtumiaji wa maji na alijiungia maji kinyume na sheria, na tunategemea na yeye hatua za kisheria zitachukua mkondo wake kwake.
Kongole viongozi wakuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kwa jitihada ambazo mnazichukua za kuondoshea wananchi shida ya maji. Hongereni sana. Ama kweli msemo usemao hakuna maendeleo bila ya kuwepo mwanamke. Wanawake mkiwezeshwa kweli mnaweza. Ni mimi msimulizi wako Mwarabu Mmadi. Kila tone la maji ni harama. Lipia maji kuimarisha huduma ya maji Zanzibar.